Mtoto amefikisha umri wa kuoa ama kuolewa, kwa mfano ushamsomesha, jukumu lako umefanya, ameshika kazi wa kike ama wa kiume, sasa wamuona abeheneka, yani wazurura zurura nyumbani, waingia saa sizo, saa zote yuko na simu azungumza kisirisiri. Yataka wewe mama na baba kama mzazi uwe mwangalifu, ujue mambo gani yanaendelea. Ukiona hali zimebadilika na mtoto pengine ana mtu ampenda ama amtaka, sasa ndio naja katika ndoa. Na hii tunaita matchmaking. Ukisha kujua wewe kama mzazi, basi fanya ala kulli hal, umuulize mtoto wako na umpate huyu partner wake, umzungumze naye, kiwa watakana basi mfunge ndoa. Ndoa ni jambo la sunna. Mtume swalla salama anatuambia ni sunna, katika sunna kubwa ni kuoa. Tena si lazima mmoja, kama hukutosheka na mmoja utaongeza na wa pili. Jamani, ni wanawake, msinitie kwenye taabu, Msinipige mawe.
Tusikupige madomo.
Na watatu na wanne. Basi ukifika wanne hapo inshallah utakuwa uko katika utulivu. Ukisha kufunga ndoa au mkisha kufunga ndoa, huwa muna sakina, muna utulivu katika maisha yenu, mtatulia na inshallah mtakuwa ni wenye kufanya mambo ya halali peke yake. Hiyo ni wazazi wakiwa wamejua.